Maandishi matatu DSM Syli Classic TV hapa in this one, your boy Casby Chale. One more time takufahamisha kuhusiana na mchongo mzuri ambao upo YouTube sasa ni Syli Classic TV. So point unatakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube account yetu, lakini kama bado hujatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana at Syli Classic TV au vipi eh? Moja kati ya kina dada ambao mwaka jana waliingia kwenye headlines mbalimbali, vichwa vya habari kwenye magazeti, social media mbalimbali. Utakumbuka kuhusiana na issue ya Mlela pamoja na Ebitoke. Utamkumbuka mwanadada anajulikana kama Precious Stella, lakini watu wengine pia wanamfahamu kama Precious Beyonce. So tutaanzia hapa kwenye majina yake, atuweke sawa jina yake haswa ni lipi, inakuwaje?
Safi, mambo.
Kama kawa umedamshi mzee, au sio?
I'm good. Kawaida yangu. Yeah.
Mimi nataka tuanzie kwenye jina lako. Wengine wanakuita Precious Stella, wengine wanakuita Precious Beyonce.
Yeah, mi naitwa Precious Stella. Beyonce limekuja tu. Yeah.
Imekujaje hiyo?
Yaani imekuja tu. Kwa hiyo nafikiri ni Mlela alinipa hilo jina la Beyonce.
Yusufu Mlela ndo alikupa, au sio?
Yeah. Mm.
Sawa, nataka tuanzie mwaka jana, ile issue yako wewe Mlela pamoja na Ebitoke. Kwanza bado mna utata wewe na Ebitoke?
Hapana. Kwa mimi, kwa yeye sijui, lakini kwangu mimi I'm good. Niko
Mlikutana baada ya ile issue kutokea, mshakutana mkakaa?
kukutana. Hatujawahi kukutana, yeah.
Hamjakutana mpaka leo?
Mpaka leo hatujawahi kukutana.
Sawa. Mtu akisema kwamba ulihusika kwenye kuboost film ya Ebitoke pamoja na Mlela ambayo inajulikana kama Mahaba Mahabuba, wewe unachukuliaje?
Hapana, wale ni mastaa, kuboost wanaweza kuboost wao, labda sielewi, labda kwa kuwa nilitokea mimi, lakini siwezi nikaamini mimi nimeweza kuboost wakati wale ni mastaa wote. Yeah. Kwa hiyo ukiniambia nimeboost, sasa sijui nimeboost vipi, labda kwa kuwa nilitokea hapo, lakini
Ninachokimaanisha, ninachotaka kukijua hapa ni issue ya ukweli ilitokea, kile ambacho kilitokea kwamba Ebitoke ametokea from nowhere, amekuja amekupiga na nini nini, ama ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kwa ajili ya kuboost ile film?
Siwezi kupangwa eti nije kupigwa, haikupangwa. Ile ilitokea tu, Ebitoke alifikiri mimi na date na Mlela, yeah, ndio ikawa vile hivyo.
Sawa. Baada ya pale ukaendelea kudate na Yusufu Mlela mpaka sasa hivi tunaona uko kwenye penzi jipya na Q-Boy ambalo ndo watu wengi sasa wanakutazamia hapo.
Sijawahi kudate na Mlela, hatujawahi kudate, hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Sisi tuko kwenye mahusiano ya urafiki na sio mahusiano ya kimapenzi. Yeah.
Lakini ushawahi kusikika ukisema kwamba Yusufu Mlela ndo handsome boy wa dunia.
Yeah, ni handsome boy, ni rafiki yangu na handsome, namkubali, napenda sauti yake, lakini hatujawahi kuwa katika mahusiano na sijawahi kuwaza kuwa kwenye mahusiano naye, sijawahi kuwaza.
Pengine kwa sababu wewe unasema kile kitu kilitokea ni kweli na unasema hujahusika kwenye kuboost ile film, pengine na watu wanaweza kusema kwamba basi kama yeye anakataa vile vyote, basi ni kweli alishawahi kudate na Yusufu Mlela.
Hapana, sijawahi kudate naye. Ule ulikuwa ni ushikaji, urafiki, na kilicholeta utata ni kwa sababu sijawahi kuonekana naye tena sehemu nyingine. Nilienda kuonekana naye kwenye ile party ya Aunty Ezekiel, ndio ilileta utata sana kwenye ile party.
Ile party ilikuwa ndo mara ya kwanza kukuona, alafu ile kitu ikaja ikatokea baadaye.
Lakini mimi na Mlela tulikuwa tunaongea before that. Yeah.
Sawa. Nini kinachoendelea kati yako na Q-Boy?
Q-Boy akiendelea kitu, tulifanya kazi imeisha basi, lakini mimi naye hakiendelei kitu.
Kazi gani? Kwa sababu sasa hivi tunaziona clip ambazo zinakuonyesha wewe na Q-Boy kama mna kiss hivi.
Hatukukisi ile, hatukukisi. Yaani ile nafikiri ni mic ilizuia, lakini sikumkisi.
Kwaje?
Yeah. Mic ndo ilizuia nikaonekana kama nimemkiss, lakini sikumkiss Q-Boy. Tulikuwa tunataniana pale, alinisindikiza mimi kufanya interview. Yeah. Kwa hiyo akaja naye tukawa pale tunapiga mastori nini, lakini ile issue ilitokea kwa sababu siku zile ambao nafanya interview, kesho yake nilikuwa na shoot naye nyimbo video yake mpya. Yeah.
Q-Boy ni mshikaji wako, ni nani kwako?
Sio mshikaji sana japokuwa tuliwahi kukutana sehemu, tulivyokutana tukabadilishana namba kwa ajili ya kazi tu. Kwa hiyo hiyo wiki ambayo nilienda kwenye interview ndio ilikuwa tumeongea kuhusu issue ya kazi, na tulikuwa kesho yake ndio tunafanya video. Ndio.
Nimekuuliza hivyo Q-Boy ni nani kwako kwa sababu nimepata bahati ya kukaa na Q-Boy pia nikaiangalia simu yake nimekuta amekusave Baby Precious, umenielewa eh? Ndio maana nikasema Q-Boy ni nani kwako?
Sasa sielewi, labda yeye ananitaka lakini sielewi, na kama ananitaka aniambie tu. Lakini mimi yule ni rafiki yangu. Mimi mwenyewe nimemsave Q-Boy, sijamsave sijui nini, nimemsave Q-Boy.
Wali?
Yeah.
Wali?
Kweli?
Tuone umemsave nani? Kawaida ila yeye amekusave Baby Q-Boy.
Sielewi, sijawahi shika simu yake. Sijawahi kuwa na muda wa kushika simu ya Q-Boy kwa sababu sijawahi pata muda mrefu wa kukaa naye. Yes.
Lakini Q-Boy ni Mnyamwezi, anavaa Q-Boy na ana roll na washikaji ambao ni Wanyamwezi pia. Ikitokea kama akakutongoza inakuwaje?
I'm not ready. Sipo tayari kuingia kwenye mahusiano na msanii.
Wewe una date na nani sasa hivi?
Sipo tayari kusema na date na nani, lakini si date na Q-Boy, si date na Mlela. Wale nipo nao kwa ajili ya kazi. Mtu ambaye nimemzoea sana ni Mlela kwa sababu yule tukiachana kufanya kazi pia ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako bwana.
Asante sana, asante sana.
Sawa.
Okay.